الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya mada isemayo saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata. Saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu, mwanadamu anapofikia umri wa kuanza kuandikwa majukumu yake mema na maovu, kwa mvulana na msichana, basi Uislamu unatembea naye ndani ya saa 24, hazimuachi, hazimuepuki. Ndani ya saa 24 Uislamu upo naye bega kwa bega, anachokifanya, anachokizungumza, chote kinakuwa recorded ndani ya saa 24. Wakati mimi natoa hotuba hii na wewe ndugu yangu unanisikiliza, tumebakia na saa chache kumaliza saa 24 mpya. Tumemaliza saa 24 za jana na jana kuanzia magharibi mpaka tukalala tumeamka, na leo hii tayari tumeshamaliza saa kadhaa au robo tatu ya saa 24. Tumebakiwa na robo moja kukamilisha siku hii ya leo. Ndipo khutba imekuja na anwani isemayo saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata, zimekushinda au umezishinda, umeziwahi au zimekuwahi, zimekupatia faida au zimekupatia hasara. Hii ndiyo mada ambayo leo mimi na nyinyi tunatakiwa tujiulize. Lakini hii mada ina hadidu rejea, ina hadidu rejea ambazo ni muhimu tukazifahamu zile hadidu rejea. Na lengo la hadidu rejea, maana yake hatutaki kutoka nje ya reli. Zile hadidu rejea zinatulazimisha tubakie katika saa 24, hatutaki kutoka katika eneo lingine. Hadidu rejea ya kwanza inasema, wajua logic ya kufunga hesabu ya kutwa kwa watumishi na wafanya biashara? Mantiki, sababu, logic, lengo linalowalazimisha wafanyabiashara Na watumishi kufunga hesabu ya kutwa, tunajua lojiki yake ni ipi? Hadithi rejea ya pili, usiogope kujiwekea alama X pale ulipoteleza. Usiogope kujiwekea alama ya X pale ulipoteleza na alama ya vema pale ulipopatia ndani ya saa 24. Hii hadithi rejea ya pili. Hadithi rejea ya tatu, unajua kinachowachelewesha watumishi wa benki kutoka kazini? Unajua, umeshawahi kujiuliza kwa nini ukifika saa 2 hadi saa 3 unakuta mule ndani bado kuna watumishi wanaendelea kufanya kazi katika mabenki mbalimbali? Umejiuliza kipi kinachowachelewesha? Ni kufunga hesabu ya kutwa na kuepuka short ya saa 24. Je, mimi na wewe tunafunga hesabu ya kutwa ya Mungu? Mimi na wewe tunafunga hesabu ya kutwa ya Mungu? Na ni kweli katika hiyo hesabu tunayoifunga hakuna shoti? Swala la Muhammad. Huu ndio mtiririko wa khutba yetu leo ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Hashri aya ya 18 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, enyi mloamini, ittaqullaha, mcheni muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsun, ingekuwa darasani na ubao hapa tungepiga mstari chini. Waltandhuru nafsun, nafsi ifanye utafiti, nafsi ifanye research, nafsi ifanye upekuzi. Ma qaddamat lighad, nini imetanguliza kesho. Maana yake jana ishamalizika, hesabu ya jana ishafungwa. Unaweza ukabadilisha matokeo kwa kuomba msamaha kwa zile x ambazo unaziona katika chati yako. Kama ile chati unaona kuna x nyingi, Mungu anakwambia kaa kitako, tumalizane kimya kimya. Vinginevyo ile siku ya jana ishamalizika. Mimi na wewe hivi sasa tunaitafuta kesho. Hii leo maana yake inakwenda kuwa kesho. Sasa Mungu anasema waltandhuru nafsun, nafsi ifanye upekuzi, ma qaddamat lighad, kitu gani imekitanguliza kesho. Maana yake katika salio la kesho Jumamosi linatengenezwa leo Ijumaa, ile kesho, ili zile saa 24 za kesho uwe umezipata na saa 24 za jana. Jana ndio ilikuwa kesho ya leo Ijumaa Alhamis. Sasa kesho ya Jumamosi inayotengenezwa leo, kwanza inatakiwa ionekane swalatu subhi leo ipo, swala ya Ijumaa leo ipo, yani kesho isomeke. Unapofunga hesabu leo ikifika magharibi, sisi Waislamu hesabu zetu zinafungwa magharibi, jua linapozama, hazifungwi saa 6:01 usiku. Ile sio hesabu, ile sio hesabu, ni tengenezo lile la kidunia. Kisomi halipimiki kwamba siku hiyo inabadilika saa 6:01. Sayari anayotayarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku inabadilika kwa mwenendo wa jua na mwezi.
Jua likizama, siku imemalizika, siku mpya imeingia. Kwa hiyo sisi magharibi tunatakiwa kubadilisha kalenda, atusubiri saa 6 usiku na dakika 1. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitengeneza kesho yetu inatengenezwa na leo. Waswahili wanasema udhu wa Ijumaa unaandaliwa Alhamis. Ukimwona mtu leo kavaa hivi nilivyovaa mimi, maana nilipanga jana. Ulivyovaa wewe maana yake ulipanga, tukiwatoa wanafunzi ambao wapo katika kanuni maalum. Lakini kila mtu maana yake kapanga, leo niwe katika hili. Saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata? Mwenyezi Mungu anatutaka tuhakikishe kwamba saa 24 sisi tunazipata, hazitupati. Kuzipata maana yake yale mazuri ni mengi, yale mabaya ni yanahesabika madogo madogo. Hakuna ile midhambi ambayo Mungu kasema min alkabair, katika midhambi mikubwa. Hakuna katika zile dhambi ambazo Mungu kasema mtu akifanya dhambi hii aombe msamaha, asiombe msamaha, mimi simsamehi. Hakuna. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsun, na nafsi ifanye upekuzi, ma qaddamat lighad, nini imejitayarishia kesho. Wenye kuzungumza, kila unachokizungumza ndani ya saa 24 kinakupata au unakipata. Neno linalotoka umelipata au limekupata. Tunatakiwa tuyapate maneno, maneno yasitupate. Ndani ya saa 24 Muislamu anatakiwa ayapate maneno na si maneno yampate yeye. So maneno nayo yanakuvizia. Ndani ya saa 24 Muislamu anatakiwa vitendo avipate, sio vitendo vimpate yeye. Yaani wewe huwa unakusudia nifanye kitendo 1, 2, 3, niache kitendo 1, 2, 3. Ndiyo msingi wa mwanadamu, ndiyo msingi wa Muislamu. Ndani ya saa 24 anatakiwa ahakikishe kwamba anazipata zile saa na wala zile saa hazimpati yeye. Tuje katika hadithi rejea ya kwanza. Hivi unafahamu logic ya kufunga hesabu ya kutwa kwa watumishi na wafanyabiashara? Tukimwanzia mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo anayefanya biashara ya 10,000, wakati mwingine hasubiri saa 24 zipite ili kufunga hesabu yake. Huyu mfanyabiashara mdogo hufika mahala anafunga biashara yake, hesabu yake, kabla hajaondoka katika eneo la biashara. Amemaliza kuuza maandazi, chapati, mama ntilie, amemaliza, huku anaosha vyombo pale na pale pale anataka kujua hesabu yake. Msingi umerudi, faida imepatikana, biashara nimeipata au imenipata? Swaleni Mtume Muhammad. Mfanye biashara ndani ya saa 24 anataka kujiridhisha, na mwingine hajaondoka katika eneo lake la biashara, pale pale unamsalimia anakujibu, kumbe yeye huko anaendelea kufanya hesabu ya 20,000 ambapo kuna msingi na faida yake iko humo humo. 20,000 nimeipata au imenipata? Na wafanya biashara wakati na wakubwa, unamkuta mama mjasiriamali Uwezo wa kutumia simu kufanya hesabu hana, lakini kichwa chake kiko makini. Anajua ngano nimenunua kiasi gani, sukari nimenunua kiasi gani, mkaa au kuni nimenunua kiasi gani, mafuta nimenunua kiasi gani. Anajua hesabu yake. Hivi vyote vimegharimu 12,000, nitauza kiasi gani, faida yangu natakiwa nipate kiasi gani. Anafunga hesabu kabla ya kununua bidhaa za kesho. Swali ambalo mimi na wewe ndani ya saa 24 tunafunga hesabu ya Mungu. Ikiwa mfanyabiashara hataki kuona short, anataka aone faida. Siku iliyomalizika jana ya saa 24, baada ya kujifanyia valuation, tathmini, hivi kweli umeona kuna tiki nyingi, kuna alama ya vema nyingi, au kuna alama ya X? Na hata hiyo biashara unapoifanyia tathmini, wengi wanaifanyia tathmini kidunia, kwamba kafanya biashara ya 500,000, ameuza amepata 550,000, 500,000 imerudi, 50,000 faida yake. Lakini unapojifanyia tathmini, hebu jiangalie pia hii 500,000 nayo imepatikana patikana vipi, pamoja na kwamba imerudi. Hii 500,000 iliyorudi, hukufanya uchakachuaji ambao Mungu hautaki katika biashara yako? Hukufanya udanganyifu? Hii biashara yako ilikuwa katika viwango anavyovihitaji Mungu, katika viwango alivyovieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa 24 hatuhitaji kuangalia wiki wala mwezi wala mwaka wala miaka. Hizi saa 24 zitupe majibu, zimetupata au tumezipata. Kanuni ya kufunga hesabu. Moja, kufunga hesabu ya siku ni kitendo cha kuhakiki na kurekodi mapato yote, matumizi na bidhaa zilizobaki mwishoni mwa siku ya kazi ili kupata picha halisi ya faida na hasara. Haya maneno sikuyatengeneza mimi, professionals wa biashara walipozungumzia definition ya kufunga hesabu ya siku, mantiki yake ni hii: kufunga hesabu ya siku ni kitendo cha kuhakiki na kurekodi mapato yako, matumizi na bidhaa zilizouzika, zilizobaki. Ila mwisho wa siku yako, kabla hujafunga duka, unahakiki, billahi alaikum, matendo yetu, kwa sababu hayo matendo yanaingia mpaka katika biashara, tuna ya hakiki kwamba hii biashara nimeifanya katika misingi ya Mungu na Mtume Muhammad. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kuna faida ya kufunga hesabu ya kutwa. A, kudhibiti fedha. Unapofunga hesabu ya kutwa, lengo lake unadhibiti fedha, inazuia upotevu au wizi au matumizi mabaya ya fedha za biashara. Lengo la kufunga hesabu. B, kujua maendeleo. Kufunga hesabu inakupa majibu ya haraka kama biashara inakuwa, inasimama au inarudi nyuma. Haya ni maneno ya professional, wale watu ambao ni wamebobea katika biashara, wanakupa logic, wanakupa sababu ya kufunga hesabu. Kama tunafunga hesabu za biashara zetu ndani ya saa 24, hesabu ya Mungu tunaifunga? Huyu mtu yake kimungumungu. Si faida ya kufunga hesabu ni kupata uamuzi sahihi, inakuwezesha kujua ni bidhaa ipi inaleta faida. Yaani unapofunga hesabu unajua kwamba niliweka vibiriti vingapi, niliweka viembe vingapi, niliweka hiki kiasi gani. Unapofunga hesabu kipi kimeuzika, kipi hakijauzika, inakupa nafasi ya kujua bidhaa ipi inaleta faida na bidhaa ipi na pesa, kuwekewa mkakati maalum. Kumbe katika duka langu hapa Mwanalugali hii bidhaa inauzika sana. Na ndio maana katika hadithi rejea kule tukasema usiogope kujiwekea X pale ulipoteleza. Umetukana, unajuta, andika leo nimetukana. Umesengenya, andika leo nimesengenya. Umezungumza neno zuri, andika nimezungumza neno zuri. Umejikwaa, andika. Umeswali Ijumaa, tiki Ijumaa nimeswali. Asubuhi sijaswali, yani pale umeandika swala subhi, weka X, sijaswali. Umeswali, weka vyema, swali ala Muhammad. Na ndio maana Sayyidina Umar alisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anzeni kujihesabu wenyewe kabla hamjahesabiwa. Yani funga hesabu ya kutwa, angalia ile chati yako inasomaje, wala usiogope. Yani hii chati yangu katika alama 50, yani vyema ziko 5, X 45, mimi siendi mwenendo mzuri. Kama unabadilika kwenye biashara, unapojifanyia hakikisho la kufunga hesabu, ukaona hii biashara hii haiuziki Mwanalugali, hii nisogee maili moja. Je, biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kila siku inajirudia rudia, unatenda madhambi, hutendi kheri, mpaka lini? Swali tunajiuliza la khutba yetu, saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata? Kwa sababu Imam Ali aliacha msemo, alisema al-yawmu yawmani, siku ziko aina mbili, yaumun laka wa yaumun alaika. Kuna siku utachekelea, utakuwa na furaha, na kuna siku nyingine inakupata. Lakini hii kwa mfumo na maana nyingine, si kwamba kila siku zote zinakuwa za furaha, lakini kwa mujibu wa mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya saa 24 dakika inakamilishwa na sekunde 60. Zile sekunde zikiwa sekunde 60 tunapata dakika moja, na zikiwa dakika 60 tunapata nini? Saa moja. Sasa wanafunzi wangu wapendwa, kafanyeni hesabu, saa 24 mara 360 kwa siku za mwaka ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Na hakuna hata saa moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sekunde hakuhesabu, isipokuwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo Mungu alihesabu, mtoto anapozaliwa na kabla hajafikia umri wa kupewa majukumu, hahesabiwi chochote. Akiswali haandikiwi, akifanya dhambi haandikiwi. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, afya ya akili. Mtu akiwa na tatizo la afya ya akili, maanake ndio neno zuri, akili imetetereka, huyu mtu haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi anachokifanya. Na eneo la tatu, mtu anapolala. Ukilala huandikiwi thawabu na huandikiwi madhambi. Nje ya maeneo matatu Mungu amekukamata. Ukiwa msikitini, Mungu anakuuliza, anakuhesabu. Ukiwa shuleni, Mungu anakuhesabu. Ukiwa sokoni, Mungu anakuhesabu. Ukiwa uwanja wa mpira, Mungu anakuhesabu. Ukiwa kwenye ukumbi wowote, sitaki kuutaja jina, huu ni ukumbi, unaingia ndani kwenye ukumbi, Mungu anakuhesabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzipatia faida saa 24 katika yale anayoyaridhia na atuepushe katika yale ambayo asiyaridhia. Wal asri innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo anwani yake inasema saa 24 zilizopita zimekupata au umezipata. Kuna maneno tunayozungumza Waislamu na mashekhe wanayakariri mara kwa mara. Maneno yanasema hivi: Al-Qur'anu hujjatun laka au alaika, hii Qur'ani ni hoja kwako au dhidi yako. Hii Qur'ani tuliyokuwa nayo inaweza ikawa ni hoja kwako ya kukutetea na inaweza ikawa dhidi yako ikakumaliza. Mungu atujalie Qur'ani tutetee. Hii Qur'ani hujjatun laka au alaika, inaweza ikawa ni hoja kwako. Qur'ani unatembea nayo kifua mbele na kutetea, lakini Qur'ani inaweza ikawa dhidi yako. Saa 24 kuna baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya wanadamu wanaamini kwamba kuna maeneo wanakuwa na Mungu na kuna maeneo Mungu hayuko nao. Tunaamini kwamba tukiwa katika majumba ya kheri, tukianzia na misikiti, Mungu tunaye, Mungu tunaye. Lakini na ndio maana unamkuta mtu akiwa msikitini chozi linamtoka, chozi linamtoka, lakini mtu yule yule ndiyo anayemuuzia nyanya iliyooza mnunuzi akiwa sokoni. Yule yule ndiye akiwa dukani hataki mzani wake ukaguliwe na wataalamu wa vipimo kujua huu mzani unatoa nusu kilo kweli au unatoa robo kilo. Ukimwona Muislamu anakimbia mzani wake usikaguliwe na wakaguzi wa mizani, huyo ni kibaka, ni jambazi, mwizi, hana tofauti na mtu mwingine yote. Maana yake anajua mteja akija pale anataka sukari kilo moja, ule mzani kwa vile hauko standard, anaondoka na robo, nusu na robo, nusu inabakia kwake. Ni mwizi. Na ndiyo maana Uislamu unacheza saa 24, haumwachii mtu. Kuna sura nzima ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Mutaffifin, sura ya vibaka wenye kuibia watu katika mizani, sura ya wezi wenye kuibia watu katika mizani. Sallu ala Muhammad. Mtume anakwenda sokoni ambapo watu huwa wanadhania ndani ya saa 24 wakiwa sokoni Mungu hayupo. Anamkuta mtu kaweka lundo la bidhaa, Mtume anatia mkono wake ndani ya bidhaa zile, zile bidhaa juu zinavutia wateja, ndani bidhaa zimeoza, zimeloa. Mtume baada ya kutia mkono wake mule, anautoa, umelowana mkono wa Mtume Muhammad. Anamuuliza, ma hadha ya sahib at-ta'am, kitu gani hiki muuza chakula? Asabathu samaa Rasulullah, chakula kimeloa na mvua. Mtume anamwambia, afarajatahu fawqa ta'am, kwa nini hiki chakula kilicholoa usikiweke juu ili mteja anapokuja akione? Wale ambao tunawaamini kwamba Mungu masokoni hayupo, Mtume Muhammad ametoka msikitini, amewafundisha watu waswali msikitini, sasa anaingia sokoni. Unapanga nyanya 6, 2 nzima zinamvutia mteja, 4 masala. Wangapi? Samaki leo anapigwa shusheni, anapigwa brush. Samaki anamkuta anamelemeta katika meza ya mfanyabiashara, kumbe ndani ana wadudu.
Samaki mzima huyu, alhamdulillah, leo huyu, leo huyu, leo huyu, leo huyu. Man ghashana falaysa minna. Mtume anasema atakayetufanyia forgery si katika sisi. Mwanafunzi unafanya mtihani huko darasani, upo na Mungu. Umepewa mtihani mwanafunzi ufanye, unachukua simu unaibia, Mungu anakuhesabu. Unapiga chabo si shobo, Mungu anakuhesabu. Man ghashana falaisa minna. Hakuna maeneo yote ambayo unasema hapa mimi nipo sipo, au Mungu hayupo. Wanasiasa huwa wanajisahau kwamba wanaona kwamba kwenye siasa Mungu hayupo, kwa hiyo wanafanya chochote wanachokifanya. Kwenye siasa Mungu yupo sana, kwenye siasa Mungu yupo na anakuangalia siasa yako unaifanya vile ambavyo mimi ninataka au unauliza wengine. Umeingia kwenye uwanja wa mpira, uhalali na uharamu utakuwa mule mule mbele ya uwanja wa mpira. Kuna wanaotoka na dhambi, kuna wanaotoka na thawabu, na wanaotoka na thawabu ni wachache kama hakuna. Ndani ya uwanja pia umeingia na Mungu sallallahu alaihi Muhammad. Hakuna ambalo ndani ya saa 24 Mungu hayupo, na tuiondoe. Na kwa maana hiyo ndio maana tunasema maisha ya Muislamu 24 hours yote ni ibada. Hakuna eneo ambalo wewe utakuwa unasema hapa sasa ni nafsi, hapa sasa Mungu bwana hayupo. No. Je, saa 24 zimekupata au umezipata? Leo hutuba kuna wanasikiliza wako majumbani, inakula kwao hivyo. Hii mitandao hii, kuna shekhe mzuri huyu bwana, mazungumzo mazuri huyu bwana, anatoa mawaidha mazuri sana, haswali swala tano, hafanyi ibada yoyote, yeye kazi yake kusifia shekhe ndani ya mitandao ya kijamii, hafanyi ibada yoyote, asifia mashekhe, lakini hatuwezi yale ambayo wanayozungumza mashekhe. Hana maana yote Muislamu huyu. Saa 24 tupo na Mungu. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Sallu ala Muhammad. Katika Suratul Mujadala Mungu anafunga kabisa mlango, anasema ma yakunu min najwa, haipatikani minong'ono yoyote min thalatha, ya watu watatu. Yani mkiwa watu watatu mmejificha wenyewe mnamteta fulani, illa huwa rabi'uhum, Mungu ni wanne. Wala khamsa, wala hawanong'oni watu watano kupanga mkakati, uwe wa kidini, uwe wa kisiasa, uwe wa aina yoyote, illa huwa sadisu, Mungu anakuwa wa sita. Wala akthara min dhalika, waliokuwa wengi zaidi ya sita, wala adna min dhalika, wala waliokuwa wachache kuliko ni watatu. Yani hata kama mwenyewe peke yako leo nipanga mkakati nikaibe sehemu fulani, Mungu wa pili tayari kishajua ya Muhammad. Hii yetu ya Uislamu imetukamata saa 24. Maneno, mdomo tu control. Haiwezekani mwanadamu unatengeneza television na unatengeneza kifaa kinaitwa remote control. Maana yake kwa nini mdomo unatamka yale ambayo mdomo unataka, sio wewe unavyotaka? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki neno lolote, neno lolote, neno lolote, imekuja kwa neno lolote hatamki, isipokuwa unapotamka lile neno likiwa jema analidaka malaika raqib, likiwa baya analiandika malaika atid. Neno lolote, neno lolote, hata haya ninayozungumza mimi tokea nilivyoanza kusimama kusoma hutuba, yote yalikuwa recorded kwenye daftari langu. Swalla la Muhammad. Yote nitakayozungumza leo katika msikiti, na nyinyi leo mmepata ofa kwa masaa mliokaa hapa, mmekaa kimya. Labda mtu sasa awe anasengenya huko kakaa kimya, lakini ndani ya moyo anasengenya, inna lillahi. Yani mtu kanyamaza, kumbe ndani ya moyo wake bado anaendelea kuchuma madhambi. Hamjaupata ukimya huu nyinyi, Huko nje maana yake ndani ya muda huu, kama mtajifanyia tathmini, mngepata madhambi mengi ya kutamka. Lakini kimya, mmemsikiliza mtu mmoja, mimi haya yote yalikuwa recorded na nyinyi mnahifadhiwa kwamba Mungu. Na ikitokea malaika leo hapa akakuandikia kwamba bwana wewe ulitukana, mwambie bwana mimi kwa mdomo sikutukana. Kuanzia muda huu nilikuwa namsikiliza Khatibu Hamisa Abbas Mtupa, sijatukana, malaika wananionea, labda kama umetukana ndani ya moyo, maana yeye anajua Mungu. Lakini vinginevyo mdomo wako umesalimika, ninayozungumza mimi na haya ninayosema, dini inanihifadhi. Na ndio maana tukishapewa daftari siku ile, mwanadamu atasema mali hadha kitabu, kina nini hichi kitabu? La yughadiru saghira, hakikuacha dogo wala kabira wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kidhibiti. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote waliyotenda watu yako laini. Kila ulichokitenda ukakiona hichi bana, kama sisimizi kama chawa, mbona kimeandikwa ndani ya saa 24. Saa zile zime ni lazima tekeleza. Na maana Mwenyezi Mungu katupa ofa ile, walioswali mpaka hili juma hapa katikati, yani kutoka swala mpaka swala, hiki kipindi kinafuta madhambi yaliyopatikana kipande hiki, kwa sharti tu usiwe na ile midhambi mikubwa mikubwa. Swala la Muhammad, kuloga, chawi, zina, shirki. Kutoka swala hadi swala madhambi yanaondoka. Kutoka hii Ijumaa mpaka alasiri madhambi madogo madogo hapa yanaondoka. Kazi hiyo ifanye wewe, Mungu mwenyewe formula yake. Kutoka alasiri mpaka magharibi swala inaondoka. Kutoka magharibi mpaka isha madhambi yanaondoka. Kutoka isha mpaka asubuhi madhambi yanaondoka. Bali Mtume akasema kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa madhambi yanakatika. Swala la Muhammad. Ikiwa Mungu ametusaidia namna hii, tuhakikishe na sisi tunajidhibiti. Tukijidhibiti, maana yake tutakuwa watu waungwana, wanadamu kweli, hatutakuwa viumbe tu. Mungu hatutaki tuwe viumbe, tuwe wanadamu. Ya bani Adam, enyi wanadamu. Anatuita kwa heshima yetu ya ubinadamu. Kabla ya kusema, fikiri hili neno ninalotaka kumwambia dada yangu, mama yangu, kaka yangu, hata huu utani ninaotaka kumtania huyu mtu, huu utani uko sawa? Hata upokeaje huu utani uko sawa? Sio namtania mtu ambao yeye umemganda kakasirika na anakatiana na wewe kwa sababu ya utani. Fikiri kile unachotaka kukifanya, kile unachotaka kukisema. Saa 24 tukiwa namna hii, maana tutakuwa sisi ni waumini tuliokuwa sawasawa. Khitaman, kwa kumalizia, watumishi wa benki wote kuchelewa kwao kutoka katika zao, anataka kujua kwamba ile hesabu ya kutwa tokea alivyoingia pale kasaini kwa dole gumba kwenye mashine mpaka anatoka, hesabu iko sawa. Tena wale huwa wanatoka kama walibakia sawa tano, maanake hawa watano anatoka mmoja, hawa kuna kitu kimewang'ang'ania, hawatoki mmoja mpaka anabakia wa mwisho. Ahakikishe kwamba yeye hata kama anatoka saa 5 ya usiku hesabu yake kaifunga. Mungu, ile hesabu umeifunga. Watumishi wa petrol station, sala la Muhammad, yule aliyeingia saa 12 asubuhi, hata ukienda pale bana, haya ninataka lita 2 mafuta, atakusubiri kwanza. Wapo katika kukabidhiana, huyu hana shoti, shoti yako silipe mimi. Tulisoma wiki iliyopita, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani, tumewambia watu katika hii Qur'ani kila aya mfano. Wakamua mafuta katika petrol station wote, hakuna mtu akabidhi mwenzake pampu wala anapokea pampu ya mwenzake bila kujiridhisha. Bwana, hesabu yangu mimi sina shoti. Huna shoti, usinielekee shoti, usinipige shoti. Kwa hivyo anahakikisha anapokea pampu mpya, anaanza hesabu yake, na kama kuna deni limetokea kwake, basi wenyewe wanajua na michezo yao namna gani ya kulisevu ile deni.
Je, kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunafunga zetu ya mambo yetu haya yote? Hii ni jambo ambalo ni muhimu, na tukifanya hivi tutakuwa ni waumini tuliokamilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amiri المؤمنين سيدنا بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الستة الباقين من العشرة وعن الصحابة وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نوّر على القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.